Yes. Na sasa kuna nimekuwa nikisoma kwa magazeti na kusikia kwenye news, kuna watu wengi wanasema wanataka labda kuwe na extension kwa sababu bado wana stock.
Jumatatu ijayo.
Labda sijui kama uliwapatia ample time to get rid of stock na kama wanajua ni gani they're supposed to get rid of.
And even
Unajua Monday ndio inakuja, unasema kuna stock ya majuala ya 2 million surely.
hata David, hata hiyo story ya getting rid of, because kama ulivyosema katika nyumba nyingi za Wakenya sahii kuna majuala ndani ya nyumba nyingi za Wakenya, tuzipeleke wapi?
Yes.
Jambo ambalo mnazungumzia, it's a very important question.
Yes.
Yes.
Ndio maana wakati hii ban ilichapishwa kwenye gazeti la serikali, that was on 28th of February.
Yes. Okay.
That was about 5 months ago.
Yes.
Yes.
And during that time ilikuwa yani tuwe tumeingia kwenye mikakati, especially wale ambao wanatengeneza hii mifuko na wale wanauza kama supermarkets, walikuwa yani tuzungumze nao watuambie stocks ambazo wako nazo, and then tufanye mikakati pamoja ya jinsi watafanya ile phase out.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hadi sasa wengi wao wamesha declare hizo stocks, na wakati ambapo una implement sheria huwa always what we call now compliance assistance.
Okay.
Ndio.
Unasema niko na hii shida, kama sasa kuna hii marufuku ya plastiki, X tons or whatever of plastics, sasa tufanyeje?
Yes.
Then during these 6 months we were supposed to work with you as you transition to alternatives and also as you phase out the type of plastics we don't want.
All right.
So there was a grace period of 6 months.
All right.
And I think we do not expect a direct stop line on 28th. We expect that those who have done the declaration will be working with them to see the total phase out plan as they bring on board alternatives. Kama wengi wenyu mmekuwa mmeingia some of these supermarkets, walikuwa wameshaweka mifuko hii ya
Yes.
Ya mbadala.
alternatives. Kama wengine walikuwa wameweka, Nakumatt walikuwa wameweka na wengine wengi.
Nilikwenda mimi supermarket moja nikapewa mfuko mwingine tofauti.
Yes.
Ndio.
We have worked with na hii association ya supermarkets inaitwa Retail Traders Association of Kenya, and their members have also fully taken on board this concept. So it's not a matter of that we need to extend the time. You can extend the time until hell freezes over and not do anything.
Yes.
So
So mmedeal na supermarkets na unapoongea naona mko kwa supermarket sana. What about wananchi?
Yeah, ama hao small scale traders ambayo.
Hapo Gikomba, huko nini, vibanda vya kuuza tomato na kadhalika.
I can answer, naweza kujibu yani hii swali ukiangalia kwenye ile scope ya hiyo ban imezungumzia mambo matatu.
Yes.
Okay.
Importation, yani watu ambao wanaagiza hizi bidhaa kutoka nje.
All right. Ndio.
Then kuna manufacture, wale ambao wanatengeneza.
All right.
Alafu kuna matumizi, wale wanatumia.
All right.
Sasa ikiwa uko na hizi sehemu tatu ambazo unalenga, huwa unafanya kitu tunaita strategy.
Okay.
And the strategy is to deal first with the source.
All right.
Unajua ana import na yule ana manufacture.
Anaye import asi import. Anaye manufacture asi manufacture.
So ikiwa
Kwanza hapo ushazuia.
ukideal na hizi two places,
Yes.
Zile zilizobakia paper bags ndio zitakuwa hizo hizo tu.
zitakuwa zinaisha zenyewe.
Zitakuwa zinaisha zenyewe.
Lakini hata hivyo tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali za county because nyingi zao sasa zinapitisha bylaws how to manage also this kind of plastics.
Yes.
All right.
So yani there is one thing nilikuwa nataka nirudie kwa makini.
All right.
It's not to inconvenience the public. We are funded by the public, we are serving the public.
All right. All right. All right.
Na kwa hivyo yani ombi letu nilikuwa yani kwanza wananchi waone kwamba haya marufuku ni ya manufaa yao wenyewe.
Ndio.
Alafu la pili tunaangalia pia manufaa ya vizazi ambavyo vitakuja baada yetu, mazingira yawe kama ya safi yalivyo ama zaidi ya jinsi yalivyo kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So the issue is not that it is a punitive measure.
Yes.
It is for the good of all of us. Even once I leave NEMA, I'm a Kenyan like you and me. Once you leave Radio Maisha,
Yes. I don't think I live, but I get what you're trying to say.
once you step out of the gates, you're just any other Kenyan.
Yes.
You want a clean environment,
Yes.
Yes.
which is not an eyesore to you in your estate, and so on and so forth. So we are looking for the collective good, and we are looking for a balance.
Yes.
Because yani ingekuwa yani tunaangalia tu mambo ya mazingira peke yake, tungesema plastic zote, chupa na kila kitu zitoke. Lakini tulifanya analysis tukaona ile sehemu kubwa ambayo inaingia kwenye dump site ni gani.
Tukaona ni hizi plastic carrier bags. Na pia ni wananchi ningependa wajue kwamba haya mazungumzo ambayo tuko nayo yameshachukuliwa kwenye Bunge la Afrika Mashariki, East African Legislative Assembly.
All right.
And therefore all the East African countries are going to take this position. Not just Kenya.
All right. All right.
Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi are going to take this.
Okay.
Yeah.
Then back to my question. What will happen kuanzia tarehe 28 kwa mama mboga na wananchi ambao wako na paper bags kwa nyumba zao? Ama tuzipeleke wapi?
Kwa sasa unajua kama nilivyosema tumefanya mikutano na washikadau mbalimbali.
Okay.
We have strategic stakeholders like now the people who collect garbage.
Okay.
All right?
All right.
We have the people who transport garbage.
All right.
We have recyclers. We have supermarkets.
All right.
All of them have been given their targets on what they are supposed to do.
All right.
So what we don't expect